Nimekutana na video ya Mr Pimbi akidisi ngoma ya Harmonize na Alikiba. Pia nimekutana na uchambuzi wa Suma Mnazaleti, wote wakiwa wanaichambua hii ngoma ya Harmonize na Alikiba na wakidai kuwa ni ngoma mbovu au ngoma mbaya. Ila kuna kitu ambacho mi nataka niwaambie, kuna vitu viwili ambavyo nataka mvijue. Lazima ujue kutofautisha kati ya mziki mzuri na piano. Ngoma ili iwe kali sio lazima iwe piano. Kwa hiyo hao wachambuzi mindset zao zina sensi kuwa ngoma ili iwe kali basi lazima iwe piano. Kwa hiyo lazima ujue kutofautisha hivyo vitu viwili kati ya mziki mzuri na piano. Hii nyimbo ya Harmonize na Alikiba naweza nikasema ni mziki mzuri tu wa kusikiliza, na nyie mnachotaka kuwa hili nyimbo iwe nzuri ni lazima iwe piano. Hii sio piano. Kwa hiyo mna haki ya kusema ni ngoma mbaya, mna haki ya kusema kuwa ni nyimbo mbovu, lakini kiuhalisia hii sio piano. Lazima ujue kutofautisha kati ya mziki mzuri na piano. Oh, nyimbo mbaya, nyimbo mbaya, nyimbo mbaya, imba ya kwako basi.